Hapo unafikiria unaleta mchezo? Wewe ni nani wake? Eh? Wewe mwenye ulitoa sadaka, wewe ni nani? Fire, speak out. Wewe ni nani?
Mimi.
Eh.
Ah, sisemi.
Eh? Hausemi eh?
Ai, Ai, kuna moto.
Wewe ni nani? Eh?
Ai, mwacheni kwanza.
Eh? Wewe ni nani wewe? Wewe mwenye ulitoa sadaka afutwe. Fire, fire. Wewe ni nani?
Sina.
Eh?
Mimi ni bibi yangu yake.
Unaitwa nani bibi ankoli yake?
Jina ni Rose.
Eh?
Rose.
Rose.
Eh.
Rose, umeenda kufunga hawa kwa nini?
Sitaki waendelee.
Utaki waendelee? Uliwapeleka kwa mganga wa wapi? Eh? Ulisafiri kutoka wapi hadi wapi? Eh? Rose. Rose, ulisafiri hadi wapi? Kufunga hawa? Eh? Fire, fire, speak out. Uliwafungia wapi? Eh?
Si mbali sana na kwetu. Si mbali.
Oh, Oh, na ulitoa pesa ngapi huko?
Nilitoa 130,000.
130,000. Kwa sababu ya kufunga nani na nani?
Kwa sababu ya kumfunga yeye kwanza.
Yeye kwanza.
Sababu hata kaka zake wote nishawamaliza.
Eh?
Kaka zake wote nishawamaliza.
Kaka zake wote umewamaliza.
Hawana kazi.
Bishop, 130,000. 130,000. Ndio msichana hangaike huku. 130,000, Bishop.
130.
Imeenda. Ndio hangaike. Ambia jirani kuwa careful wakati unasikia mambo ya sacrifice.
Kuwa careful wakati unasikia mambo ya sacrifice.
Kuwa careful.
130,000. Sasa hiyo 130 ulisema nini huko ulitoa?
Nilisema anaipata kazi.
Ehe.
Kuolewa olewi.
Ehe.
Na hata hakuna mafanikio anawaileta kwao.
Eh.
Hakuna.
Hebu sikizeni.
Hakuna.
Sikizeni. Asiwahi pata kazi, asiwahi olewa na asiwahi leta mafanikio yoyote kwao. Simama kwa miguu yako. Sema ni nani alilipa gharama kunimaliza?
Ni nani alilipa gharama kunimaliza?
Uliza kwa sauti.
Nani alilipa gharama kunimaliza?
Yeyote aliyetoa 130,000 kukufunga, Holy Ghost.
Fire!
Ambia jirani ulifungwa na gharama kubwa.
Ulifungwa na gharama kubwa.
Hiyo kitu huwezi maliza na machozi.
Hiyo kitu huwezi maliza na machozi.
Mwambie kwa sauti.
Hiyo kitu huwezi maliza na machozi.
Ukiambiwa uvunje madhabahu unakimbia. Ambia jirani enda na shida zako.
Enda na shida zako.
Mwambie aende nazo. We Rose, 130,000 umetoa kufunga huyu. Sasa kazi iliisha.
Kazi iliisha, ameajiriwa kweli kwingi.
Eh?
Ameajiriwa kwingi, anafutwa.
Ameajiriwa kwingi na anafutwa.
Anafutwa.
Kwingi.
Amefanya kazi ya nyumba.
Umesema ameajiriwa nini akifutwa?
Ameajiriwa mwenye kwingi, anafutwa kazi ya nyumba peke yake.
Akienda hapa anafutwa, akienda hapa anafutwa, akienda hapa anafutwa.
Hakuna ingine anafanya.
Angalia, akienda hapa anafutwa, akienda hapa. Kuanzia leo aliyegharamika uhangaike kazi, Holy Ghost.
Fire!
Sema sitahangaika tena.
Sitahangaika tena.
Hebu mgeukie jirani mwambie kuna 130,000 inaongea mahali.
Kuna 130,000 inaongea mahali.
We bado unang'ang'ana kutoa 25.
We bado unang'ang'ana kutoa 25.
Unang'ang'ana kutoa 1000 na kuna mtu amezitoa 130. Hebu mgeukie mwambie wewe unang'ang'ana kutoa 500.
Wewe unang'ang'ana kutoa 500.
Kazi yako ilienda, ndoa yako ikaenda, maendeleo ya kwenu ikaenda. Ambia jirani, naomba Mungu anipe kitu kwa mkono.
Naomba Mungu anipe kitu kwa mkono.
Sema kwa sauti.
Naomba Mungu anipe kitu kwa mkono.
Rose, wewe ni mke wa mjomba yake. Sasa ndoa yake umefanyaje sasa vile ulimpeleka huko?
Amejifanya aliolewa na mwanaume ako na pesa.
Ehe.
Pesa zao nimezifunga wala hazitawasaidia.
Oh, sasa hii ameolewa na mwanaume wa pesa.
Amekuwa amezunguka na wanaume.
Ehe.
Namrushia huyu, ako na huyu, anaachwa. Anaachwa.
Oh, ukimrushia hiyo kitu anaachwa. Ameachwa na wanaume wangapi?
Ai, ni wengi.
Ni wengi.
Ni wengi.
Aliyekurushia uchawi uhesabu wanaume, Holy Ghost.
Fire.
Aliyerushia watoto wako wa kisichana roho ahangaike kwa wanaume, Holy Ghost.
Fire.
Aliyerushia kijana wako uchawi hangaike na mabibi, Holy Ghost.
Fire.
Sema sitahangaika kuanzia leo.
Sitahangaika kuanzia leo.
Rose, unasema anahesabu wanaume tu.
Alikuwa anaringa. Alikuwa anaringa ati ako na figa mzuri kuliko msichana wangu. Alisikia wapi?
Alikuwa anaringa ati ako na figa nzuri kushinda msichana wako.
Kushinda msichana wangu anamchekelea. Ati yeye ni smart. Wapi?
Ulikuwa unamuona akiringa?
Alikuwa anaringa sana.
Alikuwa anaringaje? Alikuwa anatembeaje?
Alikuwa anaringa, alikuwa anatembea.
Hebu tuone vile alikuwa anatembea.
Ai, hivi. Ai, msichana wangu ati niko na figa.
Alikuwa anatembea aje? Hebu tembea vile ulikuwa unaona akitembea. Rose.
Alikuwa anatembea hivi. Anaringia wanaume.
Anaringia wanaume?
Ai, ana kitu.
Sasa hii ana kitu. Hana. Sasa we unatesa watoto wa wenzako, unafanya wanahangaika kwa wanaume. Sasa vile ulimfunga hakuna maendeleo ameleta kwao.
Alikuwa anatumia shushu yake pesa kila wakati. Sasa nilifunga kazi anaiachia tu bwanake, nipe hii nitumie shosho. Sistaki hata ako shule, ndo anamsaidianga. Lakini sitaki hiyo, sitaki.
Hutaki hiyo?
Sitaki, anasaidianga kila mtu ako na kila mtu akiwa na shida anamsaidia.
Okay.
Anamsaidia, sitaki.
Na ndugu zake umewafanyaje?
Ona nimaliza.
Hebu niambie vile uliwafanya.
Nilimaliza.
Uliwafanya nini?
Hawajielewi. Hakuna.
Uliwafanya nini?
Kuna huyo wao. Sasa huyo sasa anaringanga sana. Ana kitu, ana kazi. Anaishi kwa nyumba za mabati na anaringa.
Ulimfunga pia?
Nilimfunga. Anakuja nyumbani. Anasema ati jirani jirani huyu fulani ndio huwa anaturoga. Nikajua hapo nitawamaliza.
Oh. Wao wanasema wewe ndio unawaroga? Okay. Na wazazi wao uliwafanyaje?
Mamake. Mamake alikufa akiwa na miezi 3.
Na baba yake?
Babake ni yeye alikuwa chanzo cha hiyo kifo, alimrushia wazimu.
Wewe pia ulifanya kazi hapo Rose. Kitu gani tena umefanyia huyu? Ni kitu gani tena umemfanyia?
Sitaki akae kwa hiyo ndoa.
Unataka akae kwa ndoa?
Sitaki akae kwa hiyo ndoa.
Umeipangia nini hiyo ndoa ama umeifanyaje?
Hakuna.
Hiyo ndoa umeipangia nini ama umeifanyaje?
Hata ili agongwe na gari.
Unataka nini?
Agongwe na gari.
Nani agongwe na gari?
Huyu.
Huyu hapa. Simama kwa miguu yako. Sema hakuna mwenye ataniua barabarani.
Hakuna mwenye ataniua barabarani.
Kila accident sema back to sender. Kila accident.
Kila accident back to sender.
Kila accident jibu back to sender. Kila accident Kila accident Kila accident Waliokutega wataingia mitego yao.
back to sender. back to sender. back to sender.
Amen.
Waliokutega wataingia kwa mitego yao.
Amen.
Waliokutega wataingia kwa mitego yao.
Amen.
Waliokutega wataingia kwa mitego yao.
Amen.
Waliokutega wataingia kwa mitego yao wenyewe.
Amen.
Magonjwa umempa yoyote?
Huyu hakuna dawa hajakunywa.
Umempa magonjwa gani?
Magonjwa Mwaka kwanza yote.
gani?
Hii mwaka yote toka ianze. Kila siku ni dawa. Naumwa na hii, naumwa na ile.
Oh, umefanya kila siku ni dawa kwake.
Ni dawa.
Magonjwa gani umempa?
Kwanza kifua. Anaikuwa na kohoa. Nataka ifungane kabisa.
Kifua.
Pneumonia alikuwa nayo.
Pneumonia. Ulimpa pneumonia? Okay. Ulimpatia pneumonia eh? Nini ingine? Nini ingine ulimpatia?
Kuumwa na mgongo.
Kuumwa na mgongo.
Tumbo inakata.
Tumbo inakata. Hayo yote ni magonjwa yako. Kwa nini umempa hiyo magonjwa nyingi?
Walianza kusema urogi yangu. Walianza kuisema.
Oh.
Mimi nitawaendea vibaya.
Walianza kuongea kwamba wewe unawaroga. Na kuanzia hiyo siku ukaanza kuwaendea vibaya.
Kila anayejigamba kwamba anawaendea vibaya popote, Holy Ghost Sema anayejigamba kwamba anatumaliza, Mungu wangu aende wamalize.
Fire!
Anayejigamba kwamba anatumaliza, Mungu wangu aende akamalize.
Kwa hivyo pesa zake zote zinaenda kwa dawa.
Kwa dawa. Ndio bwanake ako na pesa. Nataka unifunge hata huyo bwanake. Hata kazi afutwe.
Unataka nini?
Bwanake ana kazi afutwe.
Unataka bwanake afutwe? Ndio maana unakula pesa zake. Okay. Nipe mikono yako. Hakuna mwenye atafuta mtoto wako kazi.
Amen.
Hakuna mwenye atakuroga akufute kazi.
Amen.
Hakuna mwenye atakumaliza akufute kazi.
Amen.
Hakuna mwenye atakuhangaisha akufute kazi.
Amen.
Nimekuregeshea neema yako.
Napokea.
Nimekuregeshea neema yako.
Napokea.
Wewe tumbo lake umesema umeweka nini?
Tumbo yake. Iko na mambo mob.
Iko na nini?
Mambo mob.
Mambo mob ni nini?
Mambo mengi.
Mambo mingi? Haya, mambo mingi ya tumbo ni nini?
Anakaa tumbo inamuuma. Kila wakati. Hata kuna kitu nimeweka hapo chini. Ananguza, anashikia ni mawe.
Nakuuliza, ni nini ya huyu ulichukua kumfunga? Ni nini yake ulichukua kumfunga?
Mimi ndo nilikuwa namlipia fees. Watu walikuwa wamemkataa.
Wewe ndio ulikuwa unamlipia fees?
Juu ana wazazi.
Na tena mbona unamroga tena basi?
Nilikuwa natumia fees kumroga.
Ulikuwa unamlipia fees, kumbe ni unamroga na fees.
Alikuwa mrefu sana. Lakini hakupata kitu.
Na wewe ndio ulimfunza?
Hakupata yeye.
Unamfunza anguke?
Nilikuwa natumia hizo pesa ndio zinisaidie.
Jesus. Ndio asishinde watoto wako. Umesema unaitwa nani? Unaitwa Rose. Rose. Rose, mganga wako yuko wapi?
Yako tu area.
Nini ya huyu yenye ulichukua?
Kuna hiyo kitabu.
Ulichukua kitabu?
Kitabu.
Kitabu gani?
Ya biology.
Kitabu ya biology?
Alikuwa anapita sana biology.
Ulichukua kitabu chake cha biology?
Alikuwa anasema yeye ni daktari. Sasa yeye ni nini?
Oh.
Yeye ni nini?
Sasa yeye ni nini? Yeye ni nini sasa hii?
Sijui. Sijui.
Udaktari?
Anatembea tu. Anatembea tu.
Anatembea tu.
Anatembea sana.
Ulichukua biology ndio asikuwe daktari. Kitabu cha biology.
Ndio msichana wangu ni daktari. Sasa ashaenda shule, akakuwa daktari msichana wangu.
Badala ya huyu. Ulichukua biology book yake. Ndio anguke. Akiwa form 2. Ndio afanye nini?
Ndio anguke, alikuwa chopi.
Na nikuulize, wewe mwenye ulichukua kitabu chake cha biology, wewe ndio ulikuwa unamlipia fees pia?
Akiingia form 1. Alipelekwa na shosho yake.
Oh.
Lakini nikakorofisha hiyo familia. Ikakuwa hakuna amani, hakuna mtu anaweza msaidia. Ndio mimi niingililie.
Okay. Ambia jirani, ukisikiaga mtoto amekwambia kwamba amepoteza kitabu unakuwa careful. Mtoto akikurudia anakwambia kitabu changu kimepotea shuleni ama kwa boma, ambia jirani kuwa careful.
Kuwa careful.
Hiyo ndio inafanyaga kuna mtu amefanya sarakasi zake na destiny ya mtoto imeenda. Unaona destiny ya daktari ilienda, sasa sahii ni house manager anafanyia watu, amegeuka housemaid. Ambia jirani chunga hawa watu, watafanya daktari wa nyumba yako akakuwa housemaid.
Chunga hawa watu.
Ongea na jirani yako wewe.
Chunga hawa watu jirani.
Wanaweza fanya daktari wa nyumba yako akakuwa nini? Housemaid. Afungua huyu, mwacheni amfungue. Fungua, mregeshe neema yake. Mregeshe, simwachi, anamfungua. Hapana.
Hata mwanake afutwe kazi. Bwanake afutwe kazi.
Bwanake asifutwe.
Asishike pesa. Anasemaga nikishika pesa. Hata hiyo kanisa ya VOV. Nitanunua vitu. Nitakuwa natoa hata maelfu maelfu sijui ngapi.
Nataka ashike pesa.
Hata waitoa.
Amfungue.
Alikuwa na 1000 leo. Nikasema asitoe, lakini ametoa.
Oh.
Nimuonyesha.
Haya, sikizeni. Unasikia madhabahu yake ilikuwa haitaki atoe 1000. Kuna mtu pengine amebaki na 1000 yake moja hapo. Hebu geukia jirani muulize walikukataza kutoa ngapi?
Walikukataza kutoa ngapi?
Unaona Bishop ulikuwa unaimba hapa na madhabahu zao zimekataa wasitoe.
Yes.
Si ndio hii? Madhabahu yake ilikuwa haitaki atoe hiyo 1000.
Ndio hiyo.
Ndio hii. Wako hapa wengine wamekatazwa. Hebu mgeukie, muulize wewe ndio wale walikatazwa ama wewe ulitoa?
Wewe ni wale walikatazwa ama wewe umetoa?
Kuna watu walikatazwa hapa. Wewe mfungue wewe. Alice, fungua huyu.
Mwache.
Mimi nimesema mfungue.
Mwache.
Fire all over your body. Come out. Beba mizigo yako yote. Beba mizigo yako. Nimesema beba, beba, beba mizigo yako. Ah, come out, come out. Out. Beba mizigo yako uende. Out. We Rose, hama. Go. Go. Hama. Hama. Come out. Beba kila kitu. Come out. Achilia huyo akafanikiwe. Come out we pepo chafu. Unahangaisha watoto wenyewe. Come out. Out. Come out. Unahangaisha watoto wenyewe. Tulikuzalia uhangaishe. Come out of her. Out. Come out. Come out. Go. Go. Out. Out. Go. Go. Kila roho ndani ya hii mwili. Pack and go. Beba kila kitu ende. Beba, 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 beba. Kimbia, kimbia. Enda mbio. Enda, enda ukikimbia. Enda. Out, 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 out. Come out, come out. Go. Come out. Go. Enda. Enda. Enda, enda. Out. Mchawi, pack and go. Out. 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 Come out. Go. Go. I command you to go. Loose. Musiache chochote hapa. Beba kila kitu mwende. Come out. Out. Kimbia. Come out hapa. Out. Kila spirit. Out. Go. Go. Tenda. Kila spirit. Go. Go. Hama. Mbio. Mbio, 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 mbio. Come out. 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 Go. Beba kila kitu. Hata pepo moja isibaki hapa. All the demons come out of this body. Lose her life. Let her prosper. Let her succeed in life. Let her develop their place. Come out. Out. Enda. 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 Ingia huko. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. Ingia kuzimu. 1, 2, 3. Out. Come out. Jesus' name. The name of Jesus.
Amen.
The name of Jesus.
Amen.
Go and never return. Go and never return. Go and never return. 1, 2, 3, you are free in Jesus' name.
Amen.
Amen.
She's free.
Amen.
Clap for Jesus.
Amen.
Ambia jirani, ukifungwa vile huyu amefungwa, lazima ufanyiwe deliverance.
Ukifungwa vile huyu amefungwa, lazima ufanyiwe deliverance.
Lazima ufanyiwe
Thank you, Father, for setting her free in Jesus' name. Stand up.
Amen.
Mungu. Oh, ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ambia jirani, hufai kuwa louder than the soloist.
Jirani, Jirani, hufai kuwa louder than the soloist.
You Rose?
Mimi si Rose.
Huh?
Mimi si Rose.
Umeniambia hapo wewe ni Rose.
Si Rose.
Mke wa mjomba.
Si Rose.
Kwani umenidanganya hapa?
Si mimi.
Eh?
Si mimi.
Umetoka wapi?
Makueni.
Umetoka Makueni. Na unaitwa nani?
Naitwa Mercy Margaret.
Mercy Margaret. Wewe ni Mkamba? Oh. Okay. Rose ni nani?
Bibi yangu.
Wapi huko Makueni? Mama yako alikufa zamani? Okay. Nani alikuwa anakusomesha high school? Ni shosho yako?
Shosho yangu alinipeleka form 1. After hapo tukakuwa hatuko in good terms na yeye, tuseme watu wa familia wote wakatutenga. Sasa huyo Rose ndo alikuwa anaenda kunilipia school fees.
Mpaka ukamaliza form 4.
Eh.
Ambia jirani hii dunia ni mbaya.
Hii dunia ni mbaya.
Unaweza saidiwa hata na mchawi wa kwenu.
Unaweza saidiwa hata na mchawi wa kwenu.
Bishop, umaskini ni mbaya. Unalipiwa school fees.
Yes.
Na mchawi mwenye anaroga kwenu. Wewe niambie hiyo masomo utaenda nayo wapi?
Popote.
Simama kwa miguu yako useme nachukia umaskini.
Nachukia umasikini.
Sema nachukia umaskini.
Nachukia umasikini.
Sema kwa sauti.
Nachukia umasikini.
Sema tena.
Nachukia umasikini.
Ukiwa hapa kwa hii nyumba na Mungu amekupa opportunity ya kutoa sacrifice. Umepata fursa ya kutoa sacrifice. Tell your neighbor, redeem yourself.
Redeem yourself.
Kuna watu hapa mtapewa fursa ya kutoa sacrifice. Mungu anatumiaga hiyo kukupeleka viwango vingine.
Amen.
Lakini ukitoa kama uko careless, kama uko huko tu, Mungu akipatia tu njia moja, penya nayo kabisa.
Amen.
Manake umaskini inaweza fanya mganga mwenye anaua watu kwenu ndiye akakusomesha. Hiyo masomo utaenda nayo popote? Eh? Mwenye aliua mama yako na baba yako ati ndiye anakusomesha saa hii. Angalia jirani yako mwambie mwenye aliua mama yako na baba yako akazika ndiye anakulipia school fees.
Mwenye aliua ndiye anakulipia school fees.
Ongea bwana.
Ndiye anakulipia school fees.
Nini? Ni nini umesema?
Mwenye aliua mamako na baba yako ndiye anakulipia school fees.
Eh. Hiyo masomo inaenda popote?
Hapana.
Eh? Hiyo ni zero, si ndio? Hiyo in fact we eh? Hiyo ndio inaitwa kusoma. Hiyo hata mwenye hajasoma na kushinda. Manake yeye ndiye anataka ukufe na yeye ndiye amekusomesha. Alafu kesho ufanikiwe against him, umelala. Amesema Rose amefanya umehangaika na wanaume, na huyu anakuacha, huyu anakuacha, huyu anakuacha. Eh? Ulikuwa unaolewa ukiachwa?
Si kuolewa.
Wanaume Oh, wa hivi na hivi na wanakufanya hivi.
Rafiki tu.
Sasa hii umeolewa na mwenye pesa. Kuna tajiri. Alikuwa lini?
Disemba ndo tulienda kwao.
Mwaka gani?
Last year.
Last year.
Eh.
Sasa hivi mnaishi pamoja? Yeah, wewe nenda ulete sacrifice unione bwana. Hauna ndoa. Enda utoe sacrifice kwa huyo mwanaume ulete. Umesikia ripoti yenye nimekuambia hapa ya daktari wa Nairobi Hospital? Hauna ndoa wewe. Mchawi wako asha mark kwamba umeolewa na tajiri. Mume wako ni mdosi kabisa eh? Amepata mtoto mrembo, lakini sasa usipovunja hiyo madhabahu hiyo ndoa hakuna. Umesikia vile mchawi amesema alitoa pesa ngapi ya kufunga huyu?
130.
130 ni nini?
Thousand.
Usiseme tu 130. Hao watu mlisoma wapi? Sema 130K.
130K.
Ndio maana hao watu hawanaga pesa. Hao watu walilipiwa fees na mganga wao. Kama ulilipiwa fees na mganga wako 130,000 itakuwa 130. Ambia jirani, mzungu akikuuliza how much do you need?
Useme ni 130, atakupa 130. Mzungu ajui kama 130 ni 130,000. Umesikia anataka kuvunja hii madhabahu? Eh? Umetoka Makueni ukikuja hapa?
No. Huruma.
Nataka tuvunje hii altar. Umesikia?
Yes.
Huyo mume wako yuko wapi?
Ako kazi.
Wapi?
Huruma.
Anafanya kazi Huruma?
Yeah.
Unataka uvunje hiyo madhabahu yenye inakufunga because Rose anasema hata hiyo ndoa haitakuwa. Ulipoteza kitabu cha biology before?
Nikiwa form 2.
Ulipoteza aje?
Sasa kuna msichana wa auntie yangu anaishingi kwake. Alikuja tukidiscuss.
Alikuja mdiscuss?
Sasa after hapo kwenda shule juu kitabu ilikuwa kwa mfuko. Nikaenda nikaikosa.
Kitabu ilikuwa?
Ilikuwa kwa mfuko.
Kwa mfuko? Baada ya discussion ulivyoenda shuleni ukakosa kitabu cha biology.
Nikaikosa.
Ulikuwa unataka kukuwa daktari? Ukiwa tangu ukiwa mdogo?
Tokata nikiwa mdogo.
Ulikuwa unataka kuwa doctor? Sasa hii unafanyaga kazi za nini?
Sifanyi kazi.
Ulikuwa unafanyia watu kazi za nyumba? Daktari amegeuka housemaid. Nimekukomboa, sawa? Ulikuwa unaugua pneumonia. Mara tumbo, mara kila kitu, pesa zenu zinaenda kwa madawa. Umehangaika sana na mwili. Madhabahu ni hiyo hiyo. Nimekufungua magonjwa, umeondolewa kila kitu. Sasa vunja hiyo altar. Uende kwa ile ofisi uanze kuivunja. Ndio ukae kwa hiyo ndoa, ndio mbarikiwe, muendelee na huyo mwanaume, sawa?
Yes.
Clap for Jesus of Nazareth.